Shikamoni wazazi.
Mara.
Mimi naitwa Yusufu, nina miaka 12. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wanagrupu wa New Muleba Breaking News kwa msaada mliomtolea mama. Nawashukuru sana wanakijiji kwa umoja walionyesha, na kushukuru sana Mheshimiwa Diwani na kuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Nawashukuru babu, wajomba na mama wadogo kwa upendo mlioonyesha kwa mama. Mimi wazazi wangu niko yatima. Baba yangu alishatangulia mbele ya haki, hivyo nina mama tu. Nilishikwa na simanzi pindi alipokuwa amelala. Wazazi wangu wa New Muleba Breaking News, nawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu mzidi kuwepo na muweze kusaidia dunia nzima. Namshukuru sana aliyeweza kumsaidia mama kwa kumleta kwenu. Sina cha kumlipa zaidi ya kumuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa mema zaidi. Wazazi wangu wa New Muleba Breaking News, mmeokoa uhai wa mama yangu pamoja na kuokoa maisha yangu pamoja na wadogo zangu. Asanteni sana. Wazazi wangu, nilizani nimepoteza na mama, ila kwa juhudi zenu Mwenyezi Mungu ametusaidia sana, maana nilizani na malengo yetu yamekwama, kumbe Mwenyezi Mungu ameyapeleka mbele. Mungu mkubwa. Nakushukuru sana mwenyekiti wa New Muleba Breaking News, asante sana. Ulikuwa ukihangaikia uhai wa mama, na wewe Mwenyezi Mungu akusimamie maishani mwako. Nakushukuru Mheshimiwa DC Toba kwa kuja kwetu kumjulia mama hali na kumletea maji. Mwenyezi Mungu akuongezee mema zaidi. Na kushukuru wajomba Nasibu Mtambalika, Sempa pamoja na mamdogo Fatuma na Samira. Asante sana kwa kuwa karibu na mama alipokuwa hospitalini. Wazazi wangu wa New Muleba Breaking News, na washukuru kwa chakula mlichotuletea na kutujengea nyumba na kutuwekea umeme na maji. Ewe Mwenyezi Mungu, na kuomba umlipe yeyote aliyenyoosha mkono wake na kutoa msaada wa kuokoa uhai wa mama pamoja na kutuandalia maisha mazuri. Amina. Mwisho, nawaomba muweze kutusaidia kwa kumuwezesha chochote, kwani hali yake hawezi tena kulima au kufanya shughuli ngumu, na sisi tuweze angalau kupata chakula na sabuni pamoja na matumizi ya shule. Mungu mkubwa na Mungu awabariki. Amina.
Kwa jina naitwa Jarida Abdu Musa kutoka Marahara, kata Magata, Karutanga, wilaya ya Muleba. Mimi ndugu zangu, mguu wangu kutokana na matatizo ya mguu, mguu ulianza unavimba kidogo kidogo, bado niko kwenye mahusiano ya ndoa. Sasa nikakaa, mara nakuja nyumbani, nilivyokuwa naangalia mguu unavimba, nakuja nyumbani, namwaga mwanaume, nafika nyumbani, wananitafutia dawa na meza, mguu napata nafuu, narudi kwa mume. Nikifika kule, nikikatisha dawa, unaendeleza tena. Mwisho wa mwisho, nikaongea na mwanaume kuhusu hali hii ya mguu. Basi mwanaume nadhani hakuwa tayari. Wazazi wangu wakasema hapana, wewe usikae hivi hivi na huu mguu.
Njoo kwanza nyumbani tukaangalie tatizo, kama umekaa kule umeendelea hali hii. Nikaja huku nyumbani, tukampigia baba, akampigia simu kwamba njoo muone mkeo, mguu hali yake imekuwa mbaya. Akagairi kuja. Basi tukakaa, tukaanza nani kule, tukaenda Kaigara. Kaigara wakanipa dawa, nikaja nyumbani nikameza zile dawa, ikashindikana. Tukakaa, familia yangu wakaanza kuhangaika, wakatafuta hela, tukaenda kule Maisha Mema, kuna nani dispensary inaitwa Maisha Mema. Tulivyoenda kule wakamuita dokta. Dokta akaangalia mguu, akapiga picha mguu, akaituma kule Kagondo na Rubya. Wakakaa wakadiskasi huu mguu. Dokta akanipigia simu kwamba Jarida, hata madokta wenzangu wameshindwa nini wafanye juu ya huu ugonjwa. Nikajifikiria, nikaanza kuwa na kukata tamaa. Lakini baba akaniambia na mama yangu, mwanangu jikaze, usikate tamaa. Tukaendelea hivyo hivyo, mguu kaendelea kuvimba. Tukarudi tena Kaigara. Tulivyoenda Kaigara, Kaigara wakaanza kunichoma sindano. Wakanichoma sindano, lakini hali ikaendelea kuwa hivi hivi. Mwisho wa mwisho, mwezi wa 12 hapo tulikuwa kabla mguu naanza, ndio kama na miezi 5 hivi, ukaendelea kuvimba. Mwezi wa 12 ndo nguvu zikakataa kabisa za kutembea, ikabidi nikae ndani. Nimekaa ndani mwezi wa 12 2021. Mwezi wa 12 huo, mwezi wa kwanza nikakaa ndani. Nikakaa ndani, nahitaji kula na watoto wanahitaji matumizi. Nikakaa ndani hadi wanakijiji wakaanza kunihangaikia. Kweli ndugu zangu, nashukuru sana wanakijiji. Wamekuwa bega kwa bega na mimi, wakaanza kunihudumia, mwenye 1,000, mwenye chakula, mpaka nikafikia hatua. Huyu mtoto wangu mnavyomuona huyu hapa, kuna ndugu yake na mwanaume alimpelekaga Musoma kwenda kumsomesha. Akasema kwa vile hauna nguvu, ngoja sasa nikae na huyu mtoto, nikae naye nimsomeshe. Sasa kipindi mguu umekazana kabisa, umevimba, ilifikia hatua nikasema hapana, nimehangaisha wanakijiji, ndugu zangu wamehangaika. Ikabidi nichukue nilichukua nani soda nikachanganya na sumu, nikataka kujiua kwa sababu ya kuhangaika. Nimeteseka sana, siponi, nimemeza dawa, nimechomwa sindano, siponi. Nataka kumeza kunywa sumu hiyo, ni kama malaika alinishushia. Nikamwangalia, nikafikiria mtoto mwanangu, kipindi kile sasa napelekwa kuzikwa, ndo na mwanangu anamleta. Nikasema hapana, ngoja nikae tu, kama itakuwa riziki yangu nitaishi, kama haitokuwa riziki yangu basi Mwenyezi Mungu ndo mwenye uwezo juu ya maisha yangu. Kuna baba mmoja humu kijijini anaitwa Diwani, anaitwa Jeffrey kwa jina maarufu Baba Anita. Huyo baba kwa kweli namshukuru sana na ninamuombea kwa Mwenyezi Mungu, nazidi kumpa mema zaidi. Yule baba alivyokuja humu kijijini, anakaaga kule Karagwe, alikuja kumsalimia na mama yake, kwa sababu mama yake alikuwa bega kwa bega na mimi kwa msaada wowote. Yule baba nikamwambia, baba, nenda sasa kwa yule baba Anita umueleze hali yangu ilivyo. Alivyoenda kule akamweleza Baba Anita, akasema hapana, huyu mtu wa kijijini hatumwezi kumwacha hivi hivi. Akachukua gari akampa kijana wake, tukaenda Kagondo.
Akampa na hela. Tulivyoenda Kagondo, tulivyofika pale Kagondo walivyoniangalia, dokta akamuita baba akasema, mzee, unatumia bima? Akamwambia hamna. Sasa cha kufanya, nendeni mkauze kila kitu. Huu ugonjwa sio wa hapa. Mwanzie Bugando, mwende KCMC Moshi au Muhimbili. Kweli kusema ukweli, nililia sana na machozi yalitoka. Nikafikiria malengo yangu hapa ndio yamefanyaje, yamefikia mwisho. Siku moja nikakaa nikawaza, tumeshauza kila kitu, kashindikana, hela ya Bugando itatoka wapi? Nikamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu naomba unisaidie, hali yangu naiona, watoto wangu nawaona, mimi ndo baba ndo mama kwa huyo kijana, hawa watoto wengine wadogo, baba yako yuko kule. Ikapita gari, ilivyopita gari kuna kama mkaka akasimama, alivyosimama akarudi nyuma. Nikamfahamu, nikamwambia rafiki yangu njoo. Akasema hapana, ngoja niende kwanza nitapita. Nikamwambia usiende kwanza, njoo. Akaniambia una nini? Nikamwambia rafiki yangu niliugua. Akatoka kwenye gari akaja. Alivyokuja nikaanza kumwambia historia yangu nilivyougua, mpaka nikaambiwa kwenda Bugando, lakini ikashindikana kufuatana na hali. Aniambia, nikamwambia naomba unisaidie kama una chochote au kama unajua sehemu fulani wana msaada wanaweza kusaidia watu, angalau wanisaidie mimi, maana nahofia malengo yangu yamefanyaje, yamekwama. Sasa yule mkaka akasema, dada, kweli nimekuhurumia sana, mpaka akaanza kulia. Akasema sasa itafanyaje huko Bugando? Nikamwambia bora mi natamani niende kule Bugando, angalau wanione wanaweza kunisaidia. Yule mbaba ndo akanipiga picha akanituma kwenye grupu la New Muleba Breaking News. Nashukuru sana na ninamuomba Mwenyezi Mungu na ninawashukuru wana grupu wa New Muleba Breaking News kwa msaada walionitolea. Kweli siku hiyo hiyo walikuja mama wawili wakaniletea mchele kilo 5 na sukari kilo 2. Nilifurahi sana kwa vile kulikuwa mwezi wa Ramadhani, tulikuwa tunafunga, nafunga na hali yangu ya mguu na mwanangu na yeye anafunga. Siku hiyo tukapata futari, tukapata daku, tukamshukuru Mwenyezi Mungu. Kesho yake wana grupu wakaja, walichoanza nacho wakaniletea chakula na washukuru sana. Vile vile wenyewe wakaamua kunipeleka kwenye matibabu. Sikupata picha nilivyoambiwa kwamba unatakiwa uende Bugando. Kweli nilifurahi sana hadi nilitoa machozi. Akaja mwenyekiti wa grupu hilo Harufani, na ninamshukuru sana, ninamuombea sana kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa mengi zaidi. Akaja na dereva akaanza kuchanga, kweli walichanga sana mpaka na kuna mama mmoja anakaa Marekani akanichangia. Kesho yake tukaenda Bugando. Tulivyoenda Bugando tulipokelewa vizuri sana sana, tukapokelewa, nikatibiwa, nikafanyiwa matibabu, nilikuwa nakula na kunywa kwa nguvu za wanagrupu wa New Muleba Breaking News. Kweli wamenisaidia sana sana tena sana. Nikapona. Nilivyopona nikaruhusiwa, kanitumia nauli, nikaja, nikapanda meli, nikarudi. Nilivyofika hapa sikukaa siku mbili, wakaja tena kwamba haya mazingira kufuatana na daktari alivyokuwa ameniambia kwamba walivyonipima ugonjwa hakupatikana, ikabidi wanipige x-ray. Walivyonipiga x-ray wakakuta mishipa midogo ya kusafirisha maji iliziba. Ilipoziba, ina maana maji hayakusambaa, yakabaki kwenye nani, yameganda, yakatuna kwenye ngozi. Yalivyokaa muda mrefu ndio yakatengeneza usaha, yakafanyaje, yakaanza kutokea.
Wakanifanyia operation, wakaniotesha ngozi, wakatoa hapa kwenye paja hii ngozi, wakatoa wakabandika hapa na pale, wakanizibua mishipa. Wana group wakaninunulia hii soksi ili ya kubalance mguu ukae kwenye katika hali yake ya kawaida ili uweze kulingana na huu hapa. Basi matibabu yakaenda vizuri, nikatibiwa, nikatoka. Nilivyotoka ndo nikarudi huku, wenyewe wakaja wakaanza kunijengea choo. Walivyonijengea choo, wakamaliza choo, wakaingia kwenye nyumba. Wakanijengea nyumba, nyumba nzuri, nyumba imara, wakaniwekea na umeme. Hapo hapo hawajajenga nyumba, alikuja mkuu wa wilaya DC Toba, nilikuwa nimesahau nilivyotoka Bugando kipindi kile. Sasa nashukuru sana Mheshimiwa DC Toba alikuja nyumbani akakaa pale ukutani tena kwenye nyasi, tukapeana mikono. Nilimshukuru sana na nilikuwa sitegemei kama atakuja, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nimekuwa maarufu, nimeongea na watu ambao nilikuwa sitegemei, nimesaidiwa na watu ambao sitegemei. Kwa kweli nashukuru sana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru sana mkuu wa wilaya DC Toba kwa kuja nyumbani, kunijulia hali, kuangalia watoto wangu, kuangalia navyoendelea na kuniletea maji. Ameniletea na maji, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu amuongezee mema zaidi na ambariki. Wakanijengea na nyumba, wakaniwekea na umeme. Kwa kweli nashukuru sana kwa msaada walionitolea, na sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu walichonitendea, maana nilizani malengo yangu yamekwama, lakini kwa juhudi za wanagrupu wa New Muleba Breaking News, Mwenyezi Mungu ameyapeleka mbele zaidi. Alhamdulillah, nashukuru na ninawaomba sana mzidi kunisaidia kwa kuwa haka kakiwiko ka kwenye mguu kalilika, siwezi kutembea. Nikifanya kazi, nikitembea nikafanya kazi, mguu unavimba. Nikiusimamisha kwa muda mrefu, mguu unavimba.
Kwa majina mimi naitwa Khalfani Abubakar Fadhili, ndo admin wa grupu la New Muleba Breaking News. Sisi tulipokea klipu ambayo inamuonyesha huyu dada tuliyemkabidhi nyumba leo akiwa analalamika, akiomba msaada na alivyokuwa ametelekezwa kwamba ana maradhi na maradhi, tulionyeshwa picha kidonda kilichokuwa mguuni na akisema kwamba wanamwambia ule mguu ni wa kukata. Hivyo tuliguswa, tukaona tuweke jitihada zetu kwa kumpeleka kwenye hospitali ya rufaa Bugando. Tulimpeleka, tukajichanga kama group, tulitumia matibabu takriban kama shilingi milioni 4.5 mpaka anapona na kurejea hapa. Lakini wakati amerejea nyumbani kwake, wana group tulikuja kumtembelea, tuliangalia mazingira anavyoishi, hali haikuwa nzuri ya nyumba anayoishi. Tukaanza kujichanga upya kwa ajili ya kujenga nyumba mnayoiona ambayo tumejenga nyumba milioni 10 na kuendelea. Hivyo hizo hela zimepatikana kwa mchango wa 2000, 3000, tukikusanya kidogo kidogo na kuweza kukamilisha ujenzi wa namna hii ambao mnauona leo hii. Ni kwamba kitu cha kwanza ni jamii yenyewe kutambua bila kutegemea msaada kutoka sehemu nyingine, ni jamii yenyewe kwanza kushirikiana, kujiunda kwa ajili ya kusaidiana pale panapotokea tatizo lolote. Kwa hiyo sasa inapotokea kwamba kuna jambo limetokea kwenye jamii husika ambayo mnaishi, basi ni wajibu wenu kama wanajamii wa pale kubebana kwa ajili ya kutatua zile changamoto ambazo zimetokea kati ya ndugu zenu mnaoishi nao. Kwa hiyo tusaidizane wote kwa pamoja. Unajua magrupu ni malengo na watu husika. Kwa hiyo kama viongozi mkiona kwamba nyie mko tayari sasa grupu liwepo kwa ajili ya kutukana tu, basi mkachagua hivyo, hiyo ndo matokeo mtakayoyapata. Mtatukana watu, mwisho wa siku hamna mtakachokifanya kwa jamii. Lakini mkiamua sasa kwamba sisi tunahitaji tusaidie jamii, tufanye mambo na tuifanyie kazi nchi yetu, mtashauri mambo ya msingi, mtaelekezana njia zilizo bora, mwisho wa siku mtaweza kufanya mambo mengi yenye maana katika jamii yenu kupitia hilo hilo group ambalo naunganisha kwa pamoja.